Klabu bingwa barani Afrika wakiwa wanapoteza muda katika uwanja wao wa nyumbani, lakini jana tumeona vitu kama hivyo hapo hivyo vikitokea. Didier Gomes kiukweli ni hodari wa mipango kwa namna moja au nyingine. Jana unaweza ukaona ameenda katika uwanja wa ugenini na si kiuoga, sijui ni kwa nini, labda ni kwa sababu tayari alishafuzu, lakini wote tumeona amepoteza kwa goli moja, lakini amecheza mpira mzuri na kiwango kile kinaifanya Simba iwe ni miongoni mwa timu tishio. Na nikwambie tu Sungi pamoja na wanabodi ya michezo, kama Simba ameweza kwenda kucheza na Ahly katika uwanja wake wa nyumbani na kacheza mpira mzuri, Ahly inafikia muda anapoteza muda ili mpira uishe, basi ni tishio na huenda Simba ikavunja rekodi nyingi sana kwa msimu huu hapa. Didier Gomes anaonyesha kitu kikubwa sana sana sana, hasa katika mfuko wake wa mbinu. Jana katikati ya uwanja alionekana kumisi Tadeo Lwanga kwa uhodari wake wa kukaba na kuziba mianya ya mipira kupita, lakini pia hiyo haikuwa ndo njia au kibali sana cha Ahly kupenya. Bado Simba walionekana kuwa hodari
Sababu alikuwepo Mkude pale, kiasili ni mkabaji.
Alikuwepo Mkude ambao kiasili ni mkabaji, lakini pia ukabaji wake si hodari sana kama Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga tunasema ni destroyer, mharibifu, wakati Mkude tunasema ni mkabaji lakini pasa, mtu ambaye kwa kiasi kikubwa uhodari wake upo kwenye kupiga pasi. Sasa jana kiukweli Tadeo Lwanga alikuwa alimisiwa pale na klabu ya Simba, lakini hakikuharibika kitu sana. Tuliona movement, tuliona attempt, shot on target, shot off target, possession na vitu kama hivyo. Na kucheza na Ahly uwanja wao nyumbani na ukaweza kupossess mpira kwa kiwango kama cha jana ni hatari sana kwa klabu zingine pia barani Afrika. Tusubirie draw ya hatua ya robo finali ambayo itapigwa April 30, tuone Simba atapangwa na nani, lakini so far naamini klabu yote ile ambayo itapangwa na Simba haitaichukulia kawaida kama ambavyo klabu za Afrika Mashariki zimekuwa zikichukuliwa kawaida kuanzia kwenye hatua ya makundi na hata ikitokea ikapenya kwenye hatua ya robo finali.
Bwana sawa, pia yapo ni michezo mbalimbali pia kwenye kundi A na ligi ya mabingwa barani Afrika pia, lakini wakati tunazungumza haya pia klabu ya soka Simba sasa hivi wako njiani kurudi Tanzania na kwa ajili pia ya shughuli nyingine za kimichezo, lakini pia watakuja kuendelea na ratiba zake za ligi kuu ya soka Tanzania bara pia na kombe la shirikisho, wakati pia wakisubiri kupangiwa hiyo ratiba ya hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika pia. Lakini Nasri, tumezungumza pia kwa uchache sana, lakini pia tukimshirikisha pia na msikilizaji, pengine mafanikio haya pia nini ambacho kimesababisha mafanikio ya Simba mpaka sasa hivi pia kuingia katika hatua ya robo fainali, ingawa wamesha kufanya hivyo, lakini mara hii umekuja pia wakiwa vinara wa kundi A, wakiwa na moja kati ya wakiwa na timu bora kabisa katika bara la Afrika. Ukizungumzia AS Vita tunashuhudia kabisa ubora wake, lakini ukizungumzia AL Ahly hizi ni moja kati ya timu bora sana katika bara la Afrika. Pengine tuambie kwa mtazamo wako, nadhani kwamba klabu ya soka ya Simba haya mafanikio yameletwa na nini kwa jinsi ambavyo unatuambia, kisha tuambie katika kupiga simu, lakini vile vile tunapokea rafa yako katika nambari yetu ya 07877939 alafu unamalizia pia na 30 pia. Nasri Mochichi, tumeona kabisa uwekezaji mkubwa. Wanasema kwamba kwenye mabadiliko yoyote lazima kuhusishe maumivu makubwa, na watu wengi pengine hili hawalijui kwamba ukitaka kubadilika kwa namna yoyote pia hata katika maisha tu, maisha mengine sio kama maisha ya soka, maisha mengine tu, kama unataka kufanya biashara, kufanya chochote, soka ni biashara nyingine, inahitaji muda wa kutosha, inahitaji subira pamoja na fedha. Pengine kwa jinsi ambavyo umeweza kuangalia mipango ya Simba, mambo gani ambayo umefikiri kwamba amesaidia klabu ya soka ya Simba kufika hapa walipo?
Na mafanikio ya klabu ya Simba mara kadhaa tunasema kwamba hayajaja kwa bahati mbaya, ni mafanikio ambayo yamepangwa. Na niseme kuna mseto wa sababu ambazo zimepelekea leo hii Simba tunaitaja kama moja ya timu bora kwa sasa Afrika. Si Tanzania, Afrika Mashariki, ni Afrika sasa hivi tunahitaji kama moja ya timu bora. Lakini unaweza ukaweka sababu nyingi sana, kwa maana labda ya fedha na sababu tofauti tofauti, lakini tu mimi niseme kwamba Simba moja ya sababu ambayo imepelekea mafanikio yake kwanza ni subra. Subra ni kitu kikubwa sana, na unajua mafanikio